Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Baba Levo, fundi manyumba bile baba, Blue Chawa, Blue tajiri nani Chawa tajiri.
Yep. Mm. Okay.
Na Baba Levo hapa bwana, kabla hatujawaletea kwanza, tuanze tupite kwanza na hii. Baba Levo amenunua bwana kiwanja. Hongera sana, mafanikio yanazidi.
Yeah. Anapiga hatua kila kukicha. Hongera sana kwake. Mjini.
Baba Levo amenunua kiwanja, uwekezaji. Amenunua kiwanja, yeye anasema bwana, huo ni uwekezaji maeneo ya Kigamboni. Anasema atahakikisha watoto wake wanapata sehemu ya kujibanza yenye upepo mzuri.
Mm.
Nandy hapa akaja akasema fundi manyumba. Hongera sana fundi manyumba.
Mm.
Hongera sana fundi manyumba. Nandy baada ya kusema fundi manyumba mwambwamwe. Baba Levo akaja akacheka tu, akamtagi Nandy alafu akacheka. Kwa sababu kwamba Baba Levo soon itakuwa Baba Levo Street. Saluti sana mdogo wangu. Baba Levo akaja pia akaweka emoji za kushukuru. Kasa kwamba kila kitu na posti ulivyochoko mjinga wewe. Mwingine sasa kwamba hadi umri huo kumbe wanao walikuwa hawana pa kujishikiza. Pole sana bwana. Anasema hiyo ni aibu.
Unaona Kigoma unakuta kuna masaiti ya kutosha, mashamba ya kuzidi. Kwa hiyo hapo ameamua naye kununua mazingira ya mjini.
Kule Kigoma.
Baadaye sana huko atakuja kwa mjini baadaye sana huko baadaye. Bado si viwanja ni kama bure unaambiwa. Nataka na mimi nije nikanunue kule hata site Kigamboni huko.
Wapi?
Viwanja ni kama bure. Kwa hiyo nataka nikachukue na mimi viwanja.
Eti viwanja ni kama bure.
Unasikia yule mada.
Yaani bei che.
Viwanja ni kama bure, tunagawa, tunakata siku ya mita. Hivi.
12,000.
Kwa hiyo njoo chapatia haraka sana, maeneo yazidi kuwash.
Baba Levo akawa ameiona hiyo.
Sasa hapa 12,000 siku ya mita, mara yake nikichukua mita 20, 30 hivi.
Sasa kwamba naona umeuza cheni uliopewa bwana ukanunua kiwanja. Naona cheni hana siku hizi.
Siku tembea nayo, ipo kwenye begi.
Kwa sababu kwamba mpaka leo hata kiwanja ulikuwa hauna, ulikuwa we mpumbavu. Anasema sasa uchawa wako jamani, huyu hapa anasema kwamba pesa ya mkopo hiyo brother, naona umeitumia. So ukiachana na kitendo cha Baba Levo kununua kiwanja, lakini vile vile hapa MOZE IYOBO bwana amekuja na kuposti video ambayo inamuonesha akiwa anahesabu kuna madola pale anayo.
Okay?
Alafu akasema kwamba bwana Diamond amenipa huu ni mzigo wako.
Sawa sawa. Nikuletee Baba Levo.
Blue Chawa. Ni Baba Levo lina madawa makali hili.
Hiyo dawa yake ni kali mno. Dawa yake ni hatari. Lakini dawa mpaka ya kuja kumshawishi Diamond, kwa sababu Diamond mwenyewe ukuta analoga sana. Kwa sababu ukiwa mtu mkubwa mwenye kampuni kama hilo uwezo kukaa kivi hivi. Kwa sababu kuna wafanyakazi wanaweza kupanda kichwani. Kuna wafanyakazi kuna rafiki yangu mimi ana ki kampuni fulani hivi cha kishikaji, lakini huwa ananiambia kuna mfanyakazi hata ananiloga mimi nimpende. Alafu eti yani apendwe, yani yeye anajua sana.
Kwa jamaa kumbe lenyewe liko vizuri dawa.
Kwa mwanangu umejuaje? Mambo madogo madogo sana haya. Titi anaenda kwa mganga mimi nimpende. Yani kuliko wafanyakazi wengine. Sasa mimi nimpeke wapi huyu dogo huyu?
Kwa baada analia yule jamaa kugundua.
Alikafukuza kazi. Akamwambia wewe huna kazi hapa kuanzia sasa hivi.
Kwa alienda kwa mganga apendwe, mwisho wa siku afukuzwe.
Kwa maana yake mwisho akafukuzwa kazi. Sasa ukuta dawa juu ya dawa. Kwa hiyo Baba Levo dawa zake basi ni hatari. Kachukua za ile ndani ndani kule Kinshasa. Kachukua akabidi aseme za bongo, akasema hapana, inabidi nimtafutie zingine kabisa ambazo au ukuta hata Baba Levo ndo akampeleka Diamond kwa mganga.
Atumiagi za bongo.
Unajua sometimes mtu anaweza kapendwa. Ni kwa nini huyu anapendwa sana, kumbe lenyewe linampaga michongo, akasema sikia, wewe usikae kae hivi wewe, mimi nimekuwa zamani tu nikupeleka kwa mtaalamu.
Unajiuliza maswali mengi.
Kwa hiyo sasa yule mtaalamu anasababisha mafanikio, mshikaji anafanikiwa sana, anasema huyu ulinisaidia sana mwanangu kwenye mchongo wangu ule mwanangu, kuna kula unakuwa unakula pesa za kudumu.
Unakuwa unalamba hela tu.
Kwa sababu analamba tu madola yani bila kazi.
Kwa sababu unajiuliza Baba Levo why? Ana kitu gani cha ziada?
Baba Levo Baba Levo yani kidogo tukatekeja tu kidogo mambo yamekuwa hivi, ameshanyoka yani sasa hivi mwaka wake anafanya mambo mazuri sana.
Sasa bwana, hebu tuangalie video ambayo MOZE IYOBO akaweza kuiposti.
Eh bwana, show ya Louisville ndio imeisha kama hivyo unavyoona, lakini nimepewa mzigo wa Baba Levo fundi majumba aka Blue Chawa. Nina mzigo wako kwa Baba Levo kama unavyoniona, fundi manyumba B Level Bar, nina mpunga wa uelewi, ni una pengo.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia hapa, akasema kwamba hakika Mola kamtumia Mondi kukufikisha hapo ulipo. Yeah, of course.
Okay. Kwamba nani Mola?
Kwamba hakika Mola amemtumia Mondi kukufikisha hapo ulipo.
Sawa sawa, kweli kabisa. Kamchukua Mondi akapewa roho fulani hivi. Akasema kuna Baba Levo pia nitakuwa nimchukue. Akawa amemchukua Baba Levo. Yaani Baba Levo huwezi kumwambia kitu chochote kuhusiana na Diamond. Huwezi kumwambia chochote. Yaani si utukane nini, lakini Mondi anamkubali sana sana. Unajua zamani alikuwa zamani unajua baba
Alafu sio kwamba linakubali kila tajiri. So lilikorofishana na Fred Vunjabei, lakini likabaki likasema hata wewe ulinielewa sababu ya Diamond.
Nafikiri Mjabei likabaki kwa Mondi. Kwamba bila Mondi wewe usingenipa thamani. Kwa sababu kupitia Mondi
Kwa maana yake yeye anaona kwamba Mondi alinichukua bila mtu yoyote kunithaminisha.
bila sijaonekana sehemu nini, bado nipo low, akanichukua akasema kwamba nafaa. Kwa alafu akamwambia nina kipindi pale Wasafi naliko mamilio. Ati kipindi cha mgawano nalipo mamilioni. Hatari. Sasa kama kila mtu ni milioni. Sasa hapo najiulizaga sasa Diva milioni 3. Baba Levo anasema ni mamilio. Na labda tufanye naye milioni 2.
Ndivyo Lokole naye akija anasema
Sasa wafanyakazi labda atakata milio. Kwa sababu tukipiga pale na kuna ambao tunajua hao ndio vinara lazima watakuwa wanapokea mshahara mkubwa. Sasa ukiwapiga pale kama wote wanalipwa milioni milioni, cycle ya mwezi anaingiza shilingi ngapi? Alipe huwezi jua ndugu yangu hizi hela hizi.
ni mauongo.
Mamilio. Hao ndio wanasema wanaweza kwa pale tunapigwa hela nyingi. Naona Diva siku hizi akaposti hela, namshukuru Mondi kapewa tu hela. Sasa nimemwomba bosi hela akanipa tu. Mamilio. Mondi ana hela ise. Masuala kupa milioni Diamond kawaida.
Eti Diva anasema eti nilipiga tu simu moja. Kaniambia ije hela.
Ije hela. Na bosi, nimeomba hela kwa bosi, bosi akaniambia njoo chukue, na nimeenda kuchukua mamilio, mapesa ya kuzidi kama milioni 5 hivi. Wako vizuri sana.
Yasa kwamba Baba Levo tunakukubali sana hata hapa South Africa.
Shabiki mpaka South Africa. Yuko vizuri sana.
Aje aende sasa kule akapiga show wako.
Ndio atakubali sasa mnanda watu 6. Na wenyewe wanakuwa ni wale ambao wanaweka wanaangalia angalia ulinzi na usalama pako vitu vitaibiwa au hamna. Kwa hakuna mtu maana yake aliyetoa hela yake kuja
Kwa watu sita ni wale wa eneo husika.
Wenyewe usiku anaangalia, je, kuna watu watafanya uharibifu? Ndio nakuangalia. Unajua hujui. Kwa hivyo ishasema shaenda kupiga si show Zanzibar si wapi, watu wakaja wachache wakabidi walewe ili waweze kuona watu wengi. Tukanywa pombe ili kuangalia tu wale watatu na kabla kwa 18 wengi, piga kelele.
Ndio maana Baba Levo anamwambia Harmonize kwamba bwana Harmonize usidharau watu.
Hatari sana.
Fanya kazi.
Okay, usichukue
Hata kama ni watu wachache usiwaimbie nyimbo za siasa.
za siasa. Kwa hiyo piga kazi hata kama ni wawili, watano, wamekuja 6, piga kazi tu.
Hawa akina Baba Levo unajuaga wanaendaga pia show za ndani ndani.
Unapiga.
Tanzania ndani ndani.
Okay.
Vijijini. Sehemu sijui Katoro Geita huko. Wanaenda Buseresere huko.
Wanaopiga show. Wanaopiga show.
Wanapiga show.
Wako vizuri sana.
Afu kule ndo waga wanapata hela kule.
Wanazunguka sehemu tofauti tofauti. Inawezekana sehemu nyingine hawakujui. Inabidi ni pia ambayo miji ambayo kidogo imeendelea. Huenda vijiji nyumba zipo 16, una watu watatoka watu 4 tena watoto.